Huchagua watu wake. Mungu ni mwema asubuhi ya leo, tumshukuru kwa sababu ni baba yetu, ni Mungu wetu, ametupea uhai, ametupenda, ameturehemisha, ametufanya tuwe vyombo za kukubalika. Asubuhi ya leo mimi huyu hapa, majina kama kawaida, Jane, Pastor Jane Muthenya, Muthenya, Pastor Jane Muthenya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Mimi ni mke, mimi ni mama, mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi ni mfanyikazi. Hizo zote ni taito zangu, na ninapenda Yesu kwa kunipenda. Wakati aliniangalia akaona hakuna mtu alinipenda, hakuna mtu aliniheshimu. Alishuka toka juu mbinguni akakuja akatazama ndani ya nyumba ya babangu na mamangu. Nilikuwa kasichana akakuwa na chochote, nilikuwa kasichana kembamba sana, nilikuwa kasichana akakuwa na sura, nilikuwa kasichana akaa kujua kuvaa mavazi, nilikuwa kasichana akaa kuwa kerefu, lakini Yesu akatumia hiyo njia mimi kutokuwa kitu, aniandae leo niwe mahali hapa nikuambie mapenzi yake, maana ni Mungu. Mungu ndiye ainuae mtu, Mungu ndiye uchagua kiongozi, Mungu ndiye uinua mtu, Mungu ndiye utembea na anajiangalilia mtu. Mungu anaangalianga roho ya mtu, angalii umbo, angalii umevaa nini, angalii umesoma umefika wapi. Sikatai masomo, masomo ina wakati wake, masomo iko na uwezo wake, masomo kuna mahali na kupeleka, lakini wokovu wa Yesu ndio utatupeleka mbinguni. Maana wakati mwanadamu lazima afe, maana ilipitishwa. Tutaishi na watu wanaendelea kukufa, na yako itafika na yangu itafika, na tutaingia mchangani. Lakini je, wewe utaenda wapi? Utaenda wapi? Na kuuliza mtazamaji, utaenda wapi? Maana juu mbinguni hakuna kuongwa, hakuna kuongwa. Tunaweza kwenda kwa maofisi tunyimwe nafasi na tutoe pesa. Wenye wanatoa ni wanadamu, niwe naongea na wewe, mimi siongangi mtu. Unaenda unatoa pesa, unapewa cheo kikubwa, unaingia ndani. Mbinguni ni watakatifu tu watakaingia mbinguni, si wenye dhambi. Yesu alilipa gharama, yeye hakuwa mwenye dhambi, na wewe unazidi kukaa kwa dhambi, unazidi kujiachilia, unajiachilia masemo, siku zinaenda. Tuseme leo wewe uko na miaka 30, hiyo 30 already ime expire, unangojea 31 ina spiritual realm. Miaka ile umeishi iko expired, mwaka ile unjaishi ndio iko inaweza kukuweka kuishi, maana miaka 30 ambao umeishi imeisha already, na unjui umepewa ngapi. Imagine, hakuna mtu anajua kufa kwake, hakuna mtu anajua kile kitamuua, lakini nikuambie hivi, kuna kuzingatia, kuna kumtazamia Yesu. Haijalishi we ni wa kanisa gani, haijalishi ni nini mko nayo, haijalishi pasta yako ni nani. Hakuna pasta atakuingiza mbinguni, hakuna mtu atakuingiza mbinguni. Matendo yako wewe na kuacha dhambi na kutakazika na kuokoka na kuacha dhambi zote, hiyo ndiyo itakuingiza mbinguni. Kuna watu wanaamini makanisa yao sana, kuna watu wanaamini wachungaji wao sana. Nikuambie hivi, unapotea wewe, unjui kula unaenda. Mungu ameinua watu, Mungu ameinua watu. Pasta wako anaweza kuwa ni pasta wa miujiza, mwingine ni wa kufundisha. Enda ukasome maandiko ya Mungu, unjue ya kwamba wewe pasta yako si eti ndiye anajua kuhubiri. Yeye wa kuhubiri miujiza ifanywe miujiza, wa kufundisha afundishe, wa kukemea akemee, wa kutabiri atabiri. Ingawa utabiri siku hizi manabii wa uongo ni wengi sana.
Ni wengi sana, 20%, hata si 20%. Manabii wa ukweli kwa mia ni 5%, na hiyo utanitoa hapo. 5% imekuwa kama uganga, imekuwa kama uganga. Na wewe ambaye unaona kwenu ndio, unajua mtu ambaye hajatembea usema mamake ndiye anapika chakula kitamu. Nikwambie kitu, hizi vipawa zilipeanwa lini? Wakati Yesu aliteswa Kalvari, akakufa, akalipa gharama, akamaliza kazi zake zote duniani, na Yesu akafaa kwenda juu mbinguni. Aliambia wanafunzi wake, mngojee Yerusalemu mpaka mfikwe na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni gani? Yesu alienda kuleta msaidizi, maana mbingu ina utatu. Kuna Mungu Baba aliyetoa Yesu Kristo akatufia msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na wewe. Ningekuambia Kikamba tu hapo na thank you Jesus, sijaitamka. Akatufia msalabani, akalipa gharama. Yesu akamaliza kazi yake. Mungu akalipa kazi, akamaliza kazi yake. Nao enzi tuliko saa hii ni za Roho Mtakatifu wa Yesu, na ndio huyo anafanya ishara na maajabu. Nataka kukuambia ni siku za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Wakati alimwaga wakati wa Pentekoste, hakurudi mbinguni, ako pamoja nasi, na hapo ndio Mungu alijichagulia manabii, mitume, walimu wa mapasta, maevangelisti, ziko hapo zote. Na nikuambie, Mungu ameinua standard ya wokovu huu. Kwa hivyo wewe ambao unapuuza, unaambiwa madhabahu, unasema pasta yetu hajatupumzisha madhabahu. Yeye si wa kufunza madhabahu. Pasta yetu hajatuambia. Wewe pasta yako tu peke yako ndiye anaweza kukuumbilia wewe. Kaa kanisani, kula chakula zingine, sikiza watu wa Mungu. Mimi nimejengeka sana na watumishi wa Mungu mpaka wa nje, maana imani ni moja, imani ni moja, Yesu ni mmoja, Mungu ni mmoja na Roho Mtakatifu ni mmoja. Mbingu imeungana hivi, wanafanya kazi hivi, lakini ufalme wa shetani saa yote umetawanyika. Nikuambie nini wewe? Wewe ambao unapinga vitu, nikuambie, niliongea madhabahu, nina spiritual realm, nikasikia kuna watu wanakataa. Nikuambie haki, ikiwa madhabahu ineni, maisha uliye ndani si yako, na ikiwa ni yako, niambie, ikiwa una madhabahu umeenda kiwango gani? Leo nimekuja nikiwa hivyo sasa. Leo nimekuja nikiwa hivyo, nikuambie ukweli. Wewe ambao ulipinga madhabahu, ukasema madhabahu yako, good. Na nikuambie, madhabahu ivunjangwi siku moja. Nikuulize kitu, mti wa miaka 100 mizizi yake imeenda kiwango gani? Hiyo mti sinaweza kutapakaa elia mzima. Hiyo mti utang'oa na siku moja. Madhabahu, madhabahu, madhabahu. Nimekuja kuongea hivyo leo, nimekuja hivyo, unaniona nikiwa na ukali huo, kwa sababu kuko hivyo. Niwaambie kitu, we puuza madhabahu, puuza tu. Kwetu hatukufunzwa, kwetu kumeingia. Na unajua watu wengine, niwaambie kitu, watu wa Mungu, kumeinuka manabii wa uongo. Kuna nguvu za shetani zinatumika kutoka kuzimu. Mimi si mmoja wa kutumia nguvu za kuzimu. Mimi si mwabudu shetani wala sijapinga wako, but mimi nakwambia ukweli, na ukweli huo ukweli ukiisikiza utakuweka huru. Wokovu ni wako wewe, si wa pasta yako. Wokovu ni wako wewe dada, wokovu ni wako wewe ndugu, wokovu ni wako wewe mama. Na pasta hata kuingiza mbinguni. Pasta anakuja anakuumbilia na hana uwezo wa kukurasimisha kufanya kitu, lakini niwaambie, madhabahu, madhabahu, madhabahu yatazuia mtu Kwenda juu mbinguni. Itakuzuia aje wewe? Itakuzuia kwa sababu utajaribu kutenda mapenzi ya Mungu, lakini madhabahu yanakurudisha nyuma, yanakuketisha chini. Na ndio maana ya madhabahu kutolewa ndani ya mtu, na huyu mtu wa Mungu anafunguliwa, anaishia Mungu katika ufalme wa Mungu ambao una takataka, ambao una chochote ndani. Hivyo ndivyo nasema. Hatuamuki tu na kuhubiri kitu. Kuna watu walisikia vibaya, pole kwa kusikia vibaya, lakini that is the reality. Nikwambie, barikiwa, inuliwa. Na madhabahu inakuuliza utabarikiwa? Nyanyako alibarikiwa, utabarikiwa, mamako atabarikiwa. Unaambiwa upate mtoto uko wa kwenu haina watoto, unakuuliza tangu lini hiyo watoto wamepatikana kwenu? Na unaombewa ndoa, hata kama si mimi nakuombea. Alafu ukiwa pale inakuuliza mamako alitoboa. Unaombewa amani. Babako na mamako vile wanapigana mchana na usiku, tuko hapa. Wanakuambia hivyo. Shughulikia madhabahu ya kwenu. Leo nataka kuongea kuhusu mshirika kanisani na kazi yake. Mshirika ni nani katika kanisa? Mshirika ni mtu ambaye ameokoka. Unaenda kanisani, jisikize, sikiza tu vizuri. Unaenda kanisani ambayo ni kanisa lako na unajulikana na uko hapo ndani. Mshirika ni mtu ambaye amekuwa. Hebu niwaambie kitu kuhusu makanisa. Kanisa ni kama hapo nyumbani kwenu. Mimi vile nimezaliwa kwa mzee anaitwa Kisela. Sasa mimi nilizaliwa kwa hiyo mboma, na vile nilizaliwa kwa hiyo mboma, singeenda kwa jirani nijiitanishe na jirani. Niseme mimi ni wa Mutua. Ukweli ni kwamba mimi ni wa Kisela. Hapo. Katika kanisa ni mahali unaendanga, unazaliwa hapo. Unakuwa mshirika. Mshirika ni nani? Ni yule amekaa mahali, akatulia, akafika. Umeokokea hapo, ama umekuja ukaingia na ukaingia hapo, umeokokea hapo. Uko ndani ya hiyo anointing ya huyo mtu wa Mungu, uko hapo ndani. Na mshirika, kushiriki. Huyo anaitwa mshirika, ni mtu ambaye yeye mwenyewe chochote kinaongelelewa pale anakifanya. Huyo ndio anaweza kuitwa mshirika. Na kuna makanisa ingine inaregister watu. Wanajua huyu Jane ni wa kanisa hii, aliingia mwaka gani. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu watu wamekuwa wakora. Unatapatapa huku ukipatwa na shida unakuja kusema we ni wa kanisa ya Jane. Na sikujui, for example, sikujui wewe, utaniweka kwa shida. Unless useme tu mtumishi wa Mungu nisaidie, ama uambie mtumishi usidanganye. Kwa hivyo ukiwa we ni mshirika wa kanisa, hakikisha, jitahidi kufanya yale mtumishi wa Mungu anasema. Akisema tuko na kamjengo hapa, toa, peana. Akisema nataka, peana. Akisema tukuje hapa usiku, enda ikiwa uko na nafasi. Na ukiwa hauna, waunge kwa maombi, ombea Mungu, waombee. Huyo ndio mshirika. Kazi za mshirika ni gani? Ni kuombea mtumishi wa Mungu na kuombea huduma na kufunika kanisa. Ukiwa kule nje wakiongea kuhusu mtumishi wa Mungu, unanyenyekea, unaomba, unaambia Mungu. Hata usiambie watu, unaulizwa huyo pastor yako kweli ni wa Mungu ama anatumia nguvu gani? Unawaambia kusema ukweli, kile najua ni mtumishi wa Mungu kwa 1 2 3 4. Wanakuchallenge, unawaambia mimi sina nafasi yote ya kuhukumu. Unafunika pasta yako, si akiraruliwa na unamrarua. Na Jumapili unaenda kuinua mikono kwa Mungu.
Aki nikwambie, hakuna kitu utapokea kwa mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa ndani yako. Ikiwa we si mtiifu kutoa, ikiwa we si mtiifu kwa kuacha, yani maujumbe zote anapeana, hakuna ile inakubandirisha. Ikiwa we una mzigo wa hiyo kanisa yote ile, uwaombei. Ukiona mke wa pasta ama ukiona pasta unaenda kucriticize, unasema na leo amevaa aje? Hiyo kiatu imachi, amevaa blue na red. Wewe si mshirika na utapata baraka. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mshirika wa kanisa fulani, shiriki kila kitu ambacho wanasema, ikiwa itawezekana. Unaweza kuwa uko kazi, unaweza kuwa umeshikana, lakini maombi ukiomba wataje. Ombea mtumishi wa Mungu, msupport. Akisema tufanye unafanya, maana anaongea vitu za Mungu, haongei zake. Ikiwa kweli umechagua, maana huwezi kuwa mahali na ucriticize na useme, hebu nikuulize leo, hata kama uko katika kanisa ambayo watu wanaongelelea huyo mtumishi wa Mungu na uko ndani na una criticize, you are the part of that. Washirika, amkeni mjue kazi zenu, msimame na watumishi wa Mungu kwa maombi, muwaombee. Ni watu wa Mungu na ni watu. Watumishi wa Mungu ni baba na ni mama. Ikiwa ni wa kike ako na familia, ako na, anaitwa mke vile unaitwa, anaitwa mami vile unaitwa. Ikiwa ni wa kiume ako na mke, ako na watoto, ako na kila kitu. Kile we unafanya ndiye anafanya. Si malaika au ni watu tu. Mungu amewapea nafasi na akawarehemu, awatumie, maana Mungu hatatoka juu mbinguni asimame na aweze kuhubiri injili yake. Maana Roho wa Yesu alimwagwa na akawachukua watu. Na ndio Yesu alianzisha, alikuwa na ushirika wake wa wanafunzi wake, awafunze ili hiki kitu kiendelee. Kuhubiri ama watumishi wa Mungu, Yesu ndio alianza kuwaandaa. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mshirika wa kanisa, iwe ni gani, wewe kule ulitaka kuwa mtiifu kwa yule amewekwa juu yako. Usijiinue, usikuwe wa kupinga kila kitu kinaongelewa. Usikuwe kunasemwa pesa ziko kwa mfuko huwezi toa. Anasema hapa hapa, hebu washirika muamke. Muamke na muamke. Kile unaweza kufanya kanisani, na hata si lazima ukanyange kwa madhabahu, si lazima pastor akujue. Chukua mzigo wako, anza kuombea kanisa, ombea pastor. Ukimuombea hivyo unamuombea. Je, maandiko husema nini? Apandacho mtu ndicho atakavyovuna. Ukimwombea mtumishi wa Mungu mema na watoto wake na mke wake na kanisa iinuke, imagine akiinuka, unainuka na yeye. Ukiinuka si ati atakuinua yeye, but Mungu anayeona kile unawawazia watumishi wa Mungu, kile unawaombea, hata yeye ataanza kukuandaa na kuwa na yako kama yule, na utaona kwanza ukilipwa na ukionyeshwa kandoto ama maono, au watu wa kuombea, utaanza kuonyeshwa vitu. Kuna ndoto za shetani na kuna ndoto za Mungu. Unaweza kukuja ndoto ikuje kuonyeshe mtumishi wa Mungu akiwa naked, useme huyo pastor si mzuri. Kuna roho zinaitwa familiar spirit, inaenda inachukua sura ya mtu ninakuletea, na unaletewa vizuri sana, anakuja na kuambia vitu. Kuna miaka ya zamani sana niliangiana na Mungu na shetani akaona naenda mbali, lakini alikuwa ananionyesha kwa ndoto nikiwa nimelala hivi, ananionyesha vile pasta yangu ananiambia enda kabisa, sikutaki kwa kanisa yangu. Na mimi sikuamka nikachukia pasta. Nikiamka tu haraka na keti chini na waza pasta hawezi kuwa hivyo. Nasimama nasema, ewe roho unaichukua sura ya pasta wangu, unajifanya ninakukamata na kuvunja pasta yangu, si wa type hiyo. Pasta yangu ni babangu wa kiroho na hawezi niambia hivyo. Kinasambaratika. Lakini kuna watu mnaamini tu, amekuja, ameniambia nitaki kwa kanisa. Sasa jua uko na hiyo mentality, Na huyu ni mtu na ni mtumishi wa Mungu, ataongea kitu kikukwaze. Juu huna hiyo hekima, unjui kuna kubomoa. Unaweza kuonyesha weakness za mtu wa Mungu. Hujaonyeshwa umuhukumu, hujaonyeshwa uache hiyo kanisa. Enda miguuni, muombe. Kila roho yote inafanya hicho uliombiwa, unakatakata, unamtenganisha nayo kwa jina la Yesu Kristo. Ndio nasema muwe macho katika mandoto zenye mnaota nyinyi. Sasa sijui ndoto zimetoka wapi, naongea kuhusu mshirika na niko kwa hiyo tu. Ni nini umeona? Unaanza kuuliza, na nilionyeshwa huyo pastor si mzuri. Nilionyeshwa ni kama hatumii nguvu za Mungu. Si ubomoe. Anza kuomba, uombe, uombe, umuombee kando. Don't share. Hata usiende kumwambia. Usiende kumwambia. Hakuna kitu kimbaya kama wewe umekanyanga tu hivi mtoto wa kiroho, unaenda kuambia pastor, pastor, nilikuona ukiwa uko uchi. Unawezaje kuambia babako hivyo hata yule wa mwili? Si utalaaniwa wewe. Usimwambie, enda miguuni, muombee. Hiyo kazi unafanya, utasikia pastor amekuita dada fulani ama bro, ndugu, Mungu ameniambia nikupee kitu fulani. Juu kuna kazi ya Mungu unafanya, ndio ameongeleshwa akupee. But ukienda kanisani, wewe macho yote yako, sometimes wekeni pasia kwa macho. Ambia Mungu, leo nimeenda kusikia neno lako. Watu wa Mungu, wale na nyinyi ambao hamjaokoka, muna criticize. Ingia ndani, wacha kusema ngali ni mbaya na wewe hata hujaingia. Si uingie kwa uokovu huu wa Yesu. Ujue Yesu anaonjanga aje. Ukiwa wewe kweli we ni mshirika, support your pastor kwa maombi, kwa kile unafaa kufanya, na unachukua neno la Mungu linakuwa sehemu yako. Unaweza kuzaa mtoto na msifanane, afanane na nyanya yake. Ulijiuliza kwa nini? Maana ni spiriti gani iliyo na nguvu kwa huyu mtoto? Na hata hivyo katika ulimwengu wa rohoni unaweza kuzaa watoto walee kiroho na wakatai kukaa kama we mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Hawataki kusikia kile unawaambia. Unataka kufanana pasta wako, sisemi kwa matendo mabaya. Unataka kuwa na hicho pasta yako ako nacho, fire fire. Hii, ehe. Unataka kuinuliwa, pay the price. Muombee, mpende, kwa sababu hata wewe Mungu anakuvumilia. Washirika, kuanzia leo mbadilike na mwanze kupenda kanisa zenu. Na we ukikaa hapo, hebu nikwambie mwenye wewe uridhiki, una criticize. Maybe hujafika. Endelea tu kuenda ukitafuta kanisa. Maana ukikaa hapo ni laana utapata tu. Ai, huyu pastor nibarikingi. Hata mimi kwa mtandao ikiwa sikubarikingi, usisikize tu. Tafuta yule ana mkio, akiongea unasikia kuna kitu anaingiza ndani yako. Maana maujumbe yako na level zake, kiwango zake. Ukisikia sikubariki, usikae hapo, sema huyu si vile nataka.
Ilikuwa nataka yule utabarikiwa, utainuliwa, yekerekezeketekere katika jina la Yesu Kristo. Hata mi naongeanga na lugha. Maybe unapenda huyo wa kukubariki, upendi wa kukemewa, upendi kuambiwa ukweli wa kiroho. Nikwambie, hata mume uliye naye unamjua kano, hujui spiritual yake. Wewe mtu ambao unanitazama mama, kuna spiritual yako na kuna ukano. Spiritual yako ni gani? Ni nini iko na huko inaongea? Babako anasemanga nini kwa anga yako? Mamako alisema nini kwa anga yako? Yes. Kuna hiyo. Wacheni kujua watu hapa. Taka kujua kiroho. Hata mimi ingia kwa anga ukaulize huyu mama ako hapa ni nani? Ukiruhusiwa kuingia kwa anga yangu sina shida. Ukiruhusiwa. Ikiwa mbingu itakuruhusu ingia. Nayo iko na anga. Yaani Mungu akikuruhusu uingie tu, hey, unijue, shukuru Mungu. Kwa hivyo Bwana wa mbinguni awasaidie washirika kuwa sehemu ya kile pasta yako anaongea, kuwa sehemu ya kanisa yenu kile inaongea. Na niwaambie, kila tendo mtu anatenda inahesabiwa. Tumche Mungu, tumche, muogope tu Mungu tu, muogope kwa chochote unatamka, muogope Mungu kwa matendo yako, muogope Mungu kwa fikira zako, muogope Mungu kazini, muogope Mungu kwa nyumba zenu, muogope Mungu kanisani, barabarani, muogope Mungu. Na ukimwogopa Mungu utapata kibali kwake. Na wacha niwaambie kasiri kengine kamoja tu nitoke. Mahali unaishi kunaweza kuwa na mtu anakusumbua. Kunaweza kuwa kuna msichana anakaa tu hivi hivi, mwanaume, mwanamke, ama kitu chochote, hata kama ni kazini. Kwa nini huyo mtu amewekwa mbele zako? Amewekwa mbele zako na ni roho iko hapo. Ujaribu kusema na huyu mtoto wa fulani anavaanga vibaya. Nikwambie kitu. Aki zingine ni mitego, usiongee. Ukisema tu hivyo nga, hiyo roho inarukanga, inaenda inaingia kwa mtoto wako. Unaweza kuwa saa hii utaona, but imeruka imeenda. Nikwambie siri ya kile unaona mbele zako vile utafanya. Iwe ni mtu wa kukusumbua, iwe ni mtu anavaa vibaya, iwe ni mtu anakupigia kelele, iwe ni mtu anakudharau, usiwe na time. Kuna watu wamezoea na wamejifunza kukemea vitu. Nikwambie kitu, utakemea na utaikuta kwako wewe. Enda mbele za Mungu, ukae chini, ujiite mkutano, ujiulize, na ingekuwa ni mimi, na ingekuwa ni mtoto wangu, na angekuwa ni mume wangu mlevi kama wa huyu, na ingekuwa ni mume wangu ako na hizi shida. Ukiwa hivyo sasa umeanza kuwa mnduma. Unaenda mbele za Mungu unaambia Bwana wa neema, na kuomba tu kwa sababu ya yule mtoto ni kama wangu, mbandirishe, muhurumie Bwana, usihukumu. Usikie hapo kwenu kuna mtu alali na mke wake juu ya makelele na vita. Enda miguuni, omba, ambia Mungu, haki, hata hii yangu ni wewe umesimamisha. Waangalie kazini ukute kuna watu tu. Anza kuwaombea. Kwa nini ulipelekwa hapo na umeokoka? Uko hapo waombee kwa Mungu. Usiwaite wengine, hata hawezi ketishwa chini waambie Yesu. Anza kuwaita katika ulimwengu wa rohoni. Life is spiritual. Ugonjwa kabla hujakuja ndani ya mtu unaanzanga katika ulimwengu wa rohoni. Na ukiachiliwa katika ulimwengu wa rohoni upate nafasi, unaleta kujidhihirisha kwa mwili wa mtu, unamkuta ako na kansa, Unamkuta ako na ulcers, unamkuta ako na shida ya tumbo. Inaanzanga katika spiritual realm. Kukosa kazi kunaanza spiritual realm, alafu kunakuja kanali. Kukosa ndoa kunaanza spiritual realm na kunakuja kanali. Kuishiwa ujikute una kitu, inaanzanga spiritual realm, na ndio wengi huota. Wacha niko na vitu nyingi za kuongea, wacha nisimamishe hapo. Kwa hivyo utakaoona vitu mbele zako, ujue ni mtego. Ujue ni mtego. Na ukitamka nga, hiyo spirit siku moja utaiona kwa mwanao. Zamani sikujua hivyo, maana sikuwa mtumishi wa Mungu. Nilikuwa dada tu kama wengine, hata sitaki kusema wengine wenu, sijui. Wengine tu, mtu tu ni dada lakini anaangalia wiki na kama mwingine tu mahali. Msichana wangu mmoja alifanya class 8. Kwa nini naongeanga vitu? Naongeanga with experience, ujue naongea nini. Alafu huyo mama akacheka sana, akamwambia nilijua hutapita. Alipomcheka mwana akakuja akaniambia mama fulani ameniambia na akaniambia. Nikwambie kitu, last born wa huyo mama alikuja kuanguka na marks ya chini kuliko ya mwanangu, na mwanangu akapata shule na wake akaenda kutafutia tu. Nikwambie kitu, Mungu ni Mungu wa records. Siwe nzuri siwe mbaya, sitalipwa. Tuchague kuishi maisha mazuri kanisani, tuchague kuishi vizuri na watu wa Mungu. Na ikiwa kitu kimeongelewa na mtumishi wa Mungu na hakijakupendeza, enda mbele za Mungu. Kanisani kusiwe kama mkutano wa wanasiasa, kwenda kukatakatana huko. Pale ni nyumba ya Mungu, ni madhabahu, kuna yule amewekwa hapo, hata kama ako na nini. Soma, enda katika Mose. Mose hakuwa anajua kuongea, lakini Mungu si alimchagua na akaongoza wana wa Israeli katika jangwa miaka hiyo yote, hata kama ilikuwa miaka mingi, but Mungu alimdhamini nayo. Kwa hivyo muwe na heshima kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapea, na mfanye kazi na hao watumishi wa Mungu hapo. Si lazima akunjue. Kaa muombe, uwe mwaminifu kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu likisoma litii, enda ukae chini usome na uwe muombaji, uombe sana. Na uwe na ulinzi, ukijiombea muombee, ombea watoto wake, ombea mashirika. Usitake kuwa chochote kanisani cha kujionyesha. Lakini ukianza huko mbali, Mungu atakuchagua tu na atakufanya kuwa kitu. Mungu wa neema awabariki, Mungu wa neema awainue. Na ukiona makosa ya mtu ama uone, hata iwe ni kwa kanisa, iwe usihukumu. Enda mbele za Mungu, waambie Mungu, siko sure huyu shida yake ni nini. Unalilia Mungu hivyo, unalilia Mungu naye Mungu anakuondolea zile mizigo zako, maana umeenda ukaondolea mwingine naye anakuondolea. Tuwe watu wa kuombeana, tuwe watu wa kufanya, yani kuwa mshirika wa ukweli. Ushiriki uwe kweli, uko na nini, uko unajulikana hapo. Uko hapo hata ulimwengu wa rohoni uwe unajulikana. Usikuwe mshirika wa kutapatapa. Na nyinyi wale hamtulii kwa makanisa, unatoka hii unaenda hii unatoka hii. Mimi uko na roho mbaya, huwezi toka makanisa tatu na uniambie ni Mungu anakutoa. Wewe ndio uko na shida. Jichunguze ni nini? Ni roho ya kiburi iko ndani yako. Na hata kama umeitwa, kaa chini ya mtumishi wa Mungu akulee. Na hata kama unajua kumuliko, kaa hapo. Yeye ndiye ako kwa anga, yeye ndiye amekamata hiyo anga, yeye ndiye anaioperate. Wakati wako ukifika, vile unamtendea mtu wa Mungu ama mtu wa kawaida, hivyo ndivyo utatendewa. Tuchague kutenda mema, tuchague kuongea maneno ya wisdom, wa hekima, maneno ambayo inabariki mtu. Usiwe wewe ndio unaongea neno inashusha mtu dada, isiwe wewe ndio unabomoa mtumishi wa Mungu, isiwe wewe ndio unabomoa wadada wenzako. Waombee kila mtu awe na kazi kanisani ili uweze kuitwa mshirika wa ukweli. Na wewe ambaye hujaokoka, huwezi kuwa tu mshirika, maana Yesu Alikuja kwa sababu yetu akuokoe, ametuokoa, alibadilisha mwanamke Msamaria, na tumeona wengi kwa Biblia na ulimwengu huu tunaoishi. Na siku ya leo nataka kukuambia, tunataka kuomba toba. Ni wewe na kuombea wewe ambaye hujaokoka. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamee dhambi zangu na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Yesu mwana wa Mungu, uliosurufishwa msalabani, ukatezwa, ukava, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka kwa wafu. Wewe ndiye Bwana, ingia ndani yangu nibadilishe. Roho wa Yesu, kuanzia saa hii, ingia uniongoze, na ni kwa Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Sema amen. Na mimi nakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana na wewe ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna ukuu kama wako, hakuna nguvu kama zako. Bwana, wapokea ambao wameokoka na waongoze katika kanisa ambao inaongea ukweli wako na ambao inakemea dhambi na ambao iko na mafundisho ya ukweli, for your honor and glory. Asante Bwana kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen and amen. Barikiwe sana mnapochukua imani, mnapochukua hatua ya wokovu. Wokovu si rahisi, lakini Roho wa Bwana atakuwezesha. Soma Biblia, enda kanisani inaoongea ukweli, na Mungu wa baraka akubariki, Mungu wa baraka akuinue, na washirika wa makanisa, kuwa mshiriki kabisa. Na ukiwa mshirika, wacha dhambi. Mimi sitaacha kusema watu waache dhambi. Toa fungu la kumi lako nzuri, tii neno la Mungu ikubandirishe, maana neno la Mungu ikiingia ndani ya mtu inabandirisha. Usiende tu kanisani kila siku na ukiuliza Sunday tulisoma nini, ufuatilii. Kuna watu wanaenda kanisani na vitabu. Unaenda unaandika vitu zote kwa kitabu unajaza, lakini in the course of the week huwezi kwenda kusoma kile mtumishi wa Mungu alikuwa akisema. Itakuwa bure kujaza kitabu kama hii yangu nimejaza na sijui kilicho ndani. Itakuwa shida kubeba Biblia kubwa hivi nijionyeshe kwa watu. Alafu nikiwa niliona kwa mtandao ati kuna watu wanabeba kitu kinakaa Biblia, imeandikwa Biblia ni cover, lakini ndani imewekwa bunduki, imewekwa pistol. Hii yangu si pistol, hii ni Biblia. Unaiona? Neno la Mungu. Na ikiwa hii neno la Mungu, hii Biblia umebeba hivi ni kubwa, hata ununue ile kubwa zaidi, ina translate lugha zote, itakuwa bure ikiwa neno la Mungu iliyo hapa ijakubadilisha. Jamani, jamani, kuna hukumu kwa mtu ambaye anajua neno la Mungu na alitii. Badilikeni na Mungu wa neema awasaidie. Endeni kanisani Jumapili, make sure umeenda kanisani. Enda keti na unaomba kwako, naambia Mungu, nimeenda kanisani, tumia mtumishi wako kama chombo aweze kunisaidia. Ataongea vitu nyingi, lakini utamsikia ameweka ile yako. Bwana akubariki, Bwana akuinue. Tukutane katika video ile ingine, tujue Roho wa Bwana atakuwa ameniambia niongee nini. Asanteni sana na Mungu wa neema wabariki. Mungu wa neema wabariki. Neno la Mungu litakuweka huru, neno la Mungu litakusaidia, neno la Mungu litakuinua. Vitu zote hata kama ni neno Mungu anakuongelesha siko ndani ya Biblia. Maana amewahi ongea na watu wake. Kwa sasa mbarikiwe, muinuliwe na Mungu wa neema awatende mema. Shalom, shalom. Pokeeni baraka za wiki, siku ambao zimebaki. Asante sana. Kwaheri na tukutane katika video ile ingine. Asanteni sana.